Bwana Lady Jaydee anaendelea kufanya watu waitamani kazi ya kuwa kazi ya photographer. Anataka watu watamani sana kuwa wapiga picha.
Kabisa. Wachunguliaji.
Yeah.
Mchaka mchaka wa rumu bado unaendelea.
Bado tunaendelea. Na tulizungumza habari ya Jide hapa siku kadhaa zimepita kuhusiana na kile ambacho anakifanya, ukiachilia mbali msemo wake wa I don't care.
Yeah. Yeah.
Lakini amekuwa sasa hivi ana series ya vyumba, anahama vyumba.
Tunaingia vyumbani tu yani.
Sasa hivi ni mwendo wa kuhama vyumba tu, au sio?
Yeah.
Tulianza chumba sijui namba 30, tukaja tukashuka 29, 28.
Kabisa.
Sasa hivi sasa tumefikia chumba namba 21.
21. Na bado tunaendelea.
Hicho chumba namba 21 design kama kuna trailer ya balaa ambalo linakuja mbele, au sio bwana?
Hatari.
Sasa basi kilichotokea leo bwana, Instagram, Jide ka posti kwenye ukurasa wake wa Instagram, kaweka picha ambayo inamuonesha akiwa kifua wazi, lakini yani kaziba maziwa na mikono.
Kwa mikono.
Yeah.
Yani alikuwa kifua wazi kabisa.
Yeah.
Picha fulani hivi ya kisanaa. Huku pembeni kama vile amechora rangi hivi nini
Alafu akachomeka maua kwenye kichwa chake, kwenye nywele zake.
kwenye kichwa chake. Ya, ni kweli sanaa hiyo.
Wane. Lakini sasa watu wengi sasa macho yamekuwa kodo kifuani.
Ametumia sanaa. Kifuani.
Hapo ndo tatizo limeanza.
Ya, ni kweli unajua amewashtusha watu wengi. Hatukumzoea Jide wa karibuni kufanya vitu kama hivyo. Ni muda mrefu sana tujai kuona posti zake kama hizo. So ndio maana wanazengo kidogo wameshtuka kwa posti kama hiyo, lakini pia bado tunaingia katika vyumba kila kukicha.
Sasa hiki ni chumba namba 21. Sijajua chumba namba 20 kitakuwaje.
Mpaka namba 1. Yaani ni hatari.
Sawa, hii bwana ni picha ambayo imepata reaction kubwa sana vile vile. Ina comments zaidi ya 1026 na mastaa wengi wameweza kupita kwenye hiyo page. Wengine of course wame appreciate alichokifanya kwa sababu wanaamini ni sanaa. Kwa mfano Avil yule mwanamuziki kutoka Kenya amecomment akiandika beautiful, na Jide mwenyewe akamjibu akamwekea ua fulani la makopa kopa kama yote.
Yeah. Ya Kenya.
Martin Kadinda naye kapita hapo kaandika wow, afu emoji fulani hivi za fire, au sio?
Yeah.
DJ Choka kapita hapo kaweka emoji za fire na watu wengine mbalimbali. Lakini kuna comment moja ambayo imenifurahisha.
Mambo ya choka.
Huyu jamaa anaitwa Mosh_JR. Anasema umefikia pazuri sasa, akampigia makofi. Umeona? Next pic please. Hiyo mikono bana bana kwa nyuma. Umeelewa eh?
Ya, nimeelewa vizuri. Labda tusubirie rumu ambazo zinafuata.
Jamaa anataka faidi anayo faidi photographer, mpiga picha, kwa sababu mpiga picha lazima alishuhudia hapa.
Photographer. Ila wapiga picha mwanangu wanaona vingi. Umeona, wapiga picha wanaona vingi sana. Nadhani pia kama wanasikia watakuwa wanakubali hili. Uliniambia kwamba kuna mmoja ameandika maoni kwamba zamani alikuwa anamsikia Jide akiwa bado mdogo jamaa yani, lakini kwa sasa hivi anashangaa anamtamani.
Yeah.
Yaani anaweza kumsikiza Jide akiwa bado ni mdogo, yani jamaa alikuwa ni mdogo sana.
Yeah, alikuwa anamsikiliza kupitia kazi zake.
Anamsikiliza Jide alikuwa ni mdogo sana.
Yeah.
Anashangaa sasa hivi kaanza kumtamani.
Sasa hivi kaanza kumtamani.
Kwa hiyo imekuwa na maoni mengi sana ya wanazengo.
Oh, yeah.
Yeah.
So mwana SNS nadhani unaiona hiyo picha hapo. Wewe umeichukuliaje hii picha ambayo Jide ameipost leo kwenye account yake ya Instagram? Watu wamekuwa na mitazamo tofauti, wengine wakipenda, wengine wakiona kama Jide anajidhalilisha kwa umri wake, hatakiwi kufanya vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini wengine wameona ni picha tu ya kawaida, kwa sababu alichoposti sio kwamba hakijawahi kupostiwa na watu wengine wengi, wamewahi kufanya hivyo, lakini watu wanaangalia pengine heshima ambayo Jide alikuwa ameitengeneza, watu vile alikuwa anamchukulia, wanasahau kwamba Jide vile vile ni msanii kama wasanii wengine, au sio?
Yeah, ni kweli. Yeah, kabisa. Ni msanii. Yeah, labda nadhani pengine maudhui ya picha ndio imekuwa shida kwa sababu tunavuta picha halikuwa hajavaa kitu juu, ameziba na mikono. Japo sisi hatujaona, ila maudhui ya picha tukivuta picha kipindi cha kupiga hii picha ilikuwa ndio hivyo, hakuwa amevaa kitu juu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo watu wengi wana complain hapo.
Oh, yeah.
Yeah.
Sawa, lakini yeye ameweka caption kwenye picha, ameandika caption kwamba naomba kufahamu, kaweka wewe ni nani? Unaelewa, unawakilisha nini au unamwakilisha nani kwa malengo gani? Representing myself. Kaweka makopa fulani, kopa la njano na kopa jeusi, hashtag African, hashtag Jide 2019, hashtag I don't care.
Yeah. Hapo sasa sijui kamuuliza nani sasa.
Huyu ndo Jide 2019. Sasa ameuliza wadau followers wake.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo huyu ndio mwaka huu.
Jide wa mwaka 2019 ndo huyu sasa tushaanza kumuona.
Tulizungumza ukasema kuna mawili. Inaweza ni ngoma inakuja. Umeona kama ni ngoma mzee itakuwa si mchezo.
Kama ni wimbo nadhani atakuwa amefanikiwa sana kwa sababu ka create tension. Sasa hivi watu wameweka notification on nadhani wengi sana kwenye page yake, ushaelewa.
Kweli. Ametukamata kweli kweli. Ametukamata kweli kweli. Nadhani ikifika namba 1 anaweza kaachia ngoma.
Au sio? Maybe Acha tuone namba 1, hiyo room namba 1 tutaweza kuiangalia.
Tunasubiria tuone. Sema
Kama namba 21 kidogo imeshaanza kutupa ukakasi.
Yeah, sema natia raha.
Au sio?
Nafuatilia kuona sasa hivi naamua kujua namba 20 itakuwaje, room namba 20 humo ndani kuna nini?
Sema wewe simpiga picha ndugu yangu.
Je, sawa napiga picha lakini sometime vingi sijai kuviona.
Basi inabidi tukuombee kazi kwa Jide pale, wewe unampiga piga picha nini?
Na mikono afungie kwa nyuma.
Yo guys, subscribe kwenye channel ya SNS kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.